Naam, hali gani mtazamaji wa Tumaini Television? Ni siku nyingine tena, siku ambayo uipendayo na uko hapo, naamini tayari umeshaketi kwa ajili ya kusubiria kipindi cha Maisha Kliniki, na tayari tuko hapa kuhakikisha basi tunakuletea mada kemkem na nzuri ambazo kwa siku ya hii leo tumekuandalia pia, ambazo kila siku waga tunakuletea ifikapo Jumanne na kuhakikisha ya kwamba tunakuweka sawa katika maisha yetu ya kila siku. Hii ni Maisha Clinic, jina langu ni Innocent John na leo niko na Father Audifax Mjuni kutoka jimbo la Bunda. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili mada ambayo inasema kutokujitambua ni chanzo cha mawazo hatarishi katika maisha. Kutokujitambua ni chanzo halisi hatarishi katika maisha. Ndio mada ambayo tutakuwa nao kwa siku ya hii leo. Hivyo nikusihi pia mtazamaji wetu wa Maisha Clinic, mtazamaji wa Tumaini Television, basi tuongozane sote kwa pamoja ndani ya dakika hizi 60 kuhakikisha basi tunajadiliana kwa kina na kuona namna gani mada hii tunaidadavua na kuileta kwako wewe mtazamaji wa Maisha Clinic. Hapa ndio maishani, waga tunasema hivyo. Karibu sana maishani. Faza, karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Ni njema kabisa.
Karibu sana Faza, na nimependa kuwa hapa na naamini elimu ambayo tutaenda kuitoa kwa siku ya hii leo itakuwa ni njema na bora sana.
Nashukuru. Ndio. Sasa.
Tungependa utufungulie kwa sala kwanza kabla ya kuendelea na mada yetu.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Karibu sana Faza, naamini umeshatufungulia kwa sala.
Asante sana.
Pia mtazamaji wetu ambaye yuko hapa basi na hizo baraka za kufungua kipindi atakuwa ameshakipata.
Ndio.
Leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la kutokujitambua ni chanzo cha mawazo hatarishi katika maisha.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu mtu yeyote anaweza akasikia neno kutokujitambua na kujitambua, anaweza akawa anafahamu kwa upande wake namna yeye ambavyo anaitafsiri hilo neno, na kuna mwingine anatafsiri vingine. Kwa upande wako tufahamishe kutokujitambua, mtu anapozungumzia kwamba wewe mtu haujitambui, tunamaanisha tunazungumza kitu gani hapa?
Asante sana. Kuto kujitambua hili ni tuseme ni swala la kisaikolojia, na ni swala la kisaikolojia ambalo linaenda kuhusisha akili, ya huyu tunayemuongelea kwamba hajitambui. Na kwa sababu linaenda kuhusisha akili, kwa hiyo linakuwa liko kama kwenye sehemu mbili au tatu katika hiyo akili ya huyu mtu, huyu mwanadamu. Sehemu ya kwanza ile tunasema kuna mtu anajitambua. Sawa. Tunaposema unajitambua, maana yake katika sehemu yako ya ubongo, sehemu yako ya akili, inakuwa kuna sehemu moja ambayo kuna mambo yanayoendelea, unayaelewa, unayafahamu na unakuwa una uwezo wa kuyatawala. Hapo tunasema unajitambua.
Unajitambua
Manake mambo yako kwenye akili yako unaelewa kwamba yapo na unaweza ukayatumia muda unapoyahitaji na una uwezo wa kuyatawala. Kwa hiyo ziwe ni hisia, yao ni masuala ya maamuzi mengine, ni uongozi, ni nini, haya yako kwenye uwezo wako na unayafahamu kwamba ninayo haya kichwani, lakini unaweza ukayamudu, ukayatawala, ukayapangilia namna unavyoweza.
na yakaenda sawa.
Hapo tunasema unajitambua.
Unajitambua.
Sasa kwenye ubongo wa mwanadamu kwa jinsi ulivyo, una sehemu nyingine ya pili ambayo hii ni sehemu ambayo nasema kuna mambo unakuwa unayo kichwani, yako kwenye akili yako, yako kwenye ubongo wako, lakini kiuhalisia haujui kama yapo.
Yapo.
Unakuwa haujui kama yapo, lakini muda mwingine unakuwa unajua kama yapo, alafu unakataa kwamba hayapo.
Hayapo.
Sasa hiyo ukishafika kwenye hiyo hali hiyo ambayo kila mwanadamu hii anayo, hii ambayo kwa Kiingereza tunaita unconscious, hii kila mwanadamu anayo. Kuna mambo yako kichwani unayo kabisa, lakini muda fulani hujui kama yapo au yanataka kuja, wewe unatumia nguvu, unataka uyazuie, ufanye kwamba kwenye maisha yako hiyo sio sehemu ya kwako, hicho kitu hauna.
Uyazuie.
Kwa hiyo hapo ndo tunasema kwamba wewe unakuwa haujitambui.
Jitambui.
Unakuwa haujitambui. Na hii tulio wengi ndio huwa inaleteleza. Kwa mfano umelala, unaota ndoto kadhaa kadhaa kadhaa. Mara nyingi hizo ndoto huwa zinatoka kwenye hayo mambo ambayo yamejificha kwenye ubongo wako, kwenye hiyo sehemu ambayo iko ya ndani, tunasema ni mawazo yaliyofichwa, akili iliyofichwa.
Chwa.
Haya, iko kwenye ubongo wa nyuma huko, ambayo yanaweza yakaja kwa mfumo wa ndoto, yakaja kwa vitabia fulani fulani. Unaweza ukajikuta unakuwa na vijitabia fulani uelewi vinakuwa kuwaje, yani kama mazoea fulani hivi, yanaweza yakawa mazuri yakawa mabaya, lakini yanavyokuja kwako saa nyingine hata wewe mwenyewe uelewi hivi hapa nakuwaje haya mambo, mbona yanaendaje?
Yanaendaje?
Haya yanaendaje? Au saa nyingine inaweza hii ikajionyesha, kuna baadhi tunasema kumbukumbu ambazo zinakuwa zimefichwa, ziko kwa ndani. Kuna muda zinaweza kama zinakuja, saa nyingine zinapotea, au saa nyingine inaweza kajionyesha katika hali ya dhana fulani au mtazamo fulani wa maisha. Unajikuta katika kuishi kwako saa nyingine bila kupenda na hata bila kujua, unajikuta unakuwa na aina fulani ya kuishi ambayo na watu wanafika mahali wanakuelewa tu, au jamaa huwa ni mchelewaji.
Namna iko hivyo.
Haiko hivyo, yani unajitahidi kesho nitawahi kazini, lakini unashangaa unafika hapa postmortem imeisha.
Vile muda ule
Unakuta kuna hiyo inakuwa inajionyesha, lakini pia hivi vinaweza pia vikajionyesha kwenye aina fulani ya matamanio au shauku fulani fulani unazokuwa nazo.
nazo
Unaweza ukawa kila muda unajishangaa. Kwa mfano tunaweza tukatolea mfano, unaweza ukawa unasema mimi kwa kesho, kuanzia kesho sitakunywa soda au sitakunywa pombe aina yoyote, lakini kwa sababu ya ile shauku, matamanio yale, unashangaa kesho unakuja kukumbuka kwamba ulisema sitakunywa soda au pombe, ushakunywa bia hizi.
inafika, nilijiahidi mwenyewe mbili
Sasa inaweza ikajionyesha katika hiyo hali, kuna ujielewi, kuna kitu kishajificha huko, kipo kinaendelea.
hivi
Hii tunasema kwamba kimejificha, lakini kinaendelea kuathiri tabia na maamuzi ya huyu mtu kwenye maisha yake. Kinaendelea kuathiri tabia na maamuzi ya huyu mtu kwenye maisha yake, na ndio maana tukasema kwamba huku kuto kujitambua kwa namna hii kunasababisha hizo tunasema mawazo au tabia hatarishi katika maisha.
Tabia hatarishi
Huko kuto kujitambua ndio huko kunaweza kukatupeleka tukafika mahali unajikuta hata namna yako ya kuchagua aina fulani ya maisha utakayoenda kuishi na yenyewe ukakuta inaathirika pia. Kwa sababu ya tulivyosema kwamba kuna hivyo mawazo yamejificha, kuna shauku zimejificha, kuna fikra fulani ziko huko kwenye ubongo wako kwa nyuma, kuna mazoea fulani yakiwa yamejificha, na kuna kumbukumbu ziko huko zimejificha, lakini zimekandamizwa, ila kuna muda zinakuja na unakuwa hauna utawala nazo.
kandamizo. Kuna sehemu umegusia swala la ndoto, mtu anakuwa amelala alafu ndoto zinakuwa kama zinakuja juu ya jambo fulani, pengine kupuuzia ndo kunampelekea mwisho wa siku, yani kunaleta yale mazoea.
Ndio. Ndio.
Manake mwisho wa siku ndoto ukiifuatilia inaweza ikawa ya kweli au isiyo ya kweli.
Yeah. Mhm.
Ndani ya mawazo haya ambayo yanakuja kwenye ndoto,
Yeah.
ni mtu akiyafuatilia au akiifuatilia ile ndoto, kuna ukweli wowote ya kwamba inaweza ikamtoa katika hali ambayo yuko nayo
Ndoto kwanza, kwa nini tunaota? Nafikiri nishasema kwamba ni kwa sababu yale ambayo yamejificha kule, kwa kuna namna yanavyokuwa yanatoka.
yale mawazo.
Mara nyingi ndoto ukizifuatilia, kuna nyingine zinakuwa kweli zina maana na zinaweza zikaathiri kabisa na maisha yako ukifuatilia kabisa, lakini kuna nyingine kwa sababu unakuwa ni mrundikano wa vitu vingi, nyingine unaweza wakuta zisiwe na maana yoyote na wala zisiwe na athari yoyote kwako.
Kwa mfano kuna ndoto ambazo huwa tunaziota sana sana tupo tukiwa wadogo, lakini hata saizi hata watu wazima inawezekana wanaziota kwa sababu muda mwingi unakuwa unakaa unafikiria mambo fulani. Unaweza umelala unaota umeokota hela nyingi sana. Umeokota hela nyingi na ukazificha sehemu. Unaona? Unaamka zile hela uzioni. Na ile sehemu unaikumbuka ulipozificha, unaenda unaangalia pale hazipo.
Kwamba ni sehemu fulani
Sasa ndoto kama hiyo ukifuatilia, mwisho wa siku ni kwamba hela hazipo na kiuhalisia hakukuwepo na hela.
hakuna
Ila kwa nini umeiota? Ni kwamba katika matamanio yako, katika fikra zako, katika nini, kuna hayo mawazo ya kupata pesa yako huko ndani yashajificha.
na zako mawazo ya kupata hela,
Sasa kuna muda inafika yanatoka katika huo mfumo huo wa ndoto.
na hiyo inaweza ikawa pia ni dalili mojawapo ya kukuamsha wewe katika swala zima la upambanaji, sivyo?
Ukaona kumbe sasa hiki nilichokiota sasa, kwa mfano ukaamua sasa kama unavyosema ubadilishe kiathiri sasa maisha yako hapo sasa, ukaamua ngoja nitafute mbinu ili niweze kupata nini hizi pesa.
Kuzipata ile hela
Lakini nasema inaweza isiathiri maisha yako kama ukiishia pale kwamba sizioni hazipo.
basi.
Ila ukiamua kupiga hatua, kwa nini nimeota hii ndoto? Maanake inabidi nitafute pesa. Natafutaje hizi pesa? Unaanza kuweka mipango yako, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni nini. Kwa kumbe hii inaweza ikaathiri au isiathiri.
Maanake mpaka hapo sasa tumeshaona namna na maana halisi ya kujitambua. Pale ambapo linakuja wazo na unaamua kulichukulia kwa 100% na kulifuatilia, maanake tayari umeshajitambua.
Aha. Aha. Na ushajitambua. Aha. Sasa linapokuja ukaamua kuliacha, tunasema ukashindwa kulitawala, hapo ndo haujitambui.
Ulipotezea. Kuna huu mfano, mtu amekuwa amekaa au uko sehemu fulani, alafu kikatokea jambo fulani, akasema mimi niliwaza hiki kitu lakini nikatamani hata kusema,
Ndio. Lakini sikusema.
sikusema.
Aha. Sasa hiyo tutaona hiyo ni aina mojawapo hiyo, huo mfano uliotoa unaangukia kwenye aina mojawapo ya namna kuto kujitambua kunavyojitokeza kwa hawa watu ambao tunakuwa hatujitambui.
Okay.
Mojawapo ndo hiyo, kinakuja wazo sawa, lakini unajikuta kuna kitu kinakuzuia usifanye.
Kuzuia kufanya
Inawezekana ikawa ni uoga, inawezekana ikawa ni katika kufikiria kwamba hivi nikiongea hapa nitaonekana kweli hapa na pointi. Hivi nikiongea hapa si nitaonekana ni mtu wa ajabu. Hivi nikiongea kwa unajikuta unalazimisha kukandamiza lile wazo lisitoke, lisifanye nini.
listoke
Kwa wakati kama ungekuwa umejitambua na unajiamini na lile wazo lako ukalileta nje ukalielezea, maanake ukalitawala ukalielezea vizuri, lingeweza likafanya kitu moja mbili tatu na likasaidia.
1 2 3 na likasaidia,
Lakini kwa sababu umelificha, umelikandamiza, umebaki nalo, mwisho wa siku unakuta alifanyi chochote pale ambapo ingesaidia halisaidii, na we mwenyewe halikusaidii.
haitasaidia, haitakusaidia.
Alafu baadaye unakuja kutoka unaanza kujilaumu, kulalamika kimya kimya mpaka unajisikia hadi vibaya.
Kwani
Ndio tunasema ni athari inakuja kuleta mawazo hatarishi, kuleta mazoea hatarishi ambayo ndo kama hayo. Ukishaanza kujilaumu, ukaanza kujisikia vibaya, hapo tunasema unakuwa unaelekea katika kwenda kushindwa sasa.
nimekupata vyema sana Father katika swala zima la kujitambua na kutokujitambua.
Yeah. Na kuto kujitambua.
Tuje sasa katika swala zima la kwa nini baadhi ya watu wanakuwa hawajitambui, yaani wanashindwa kujitambua.
Unashindwa kujitambua. Hii naweza nikaongelea kwenye sehemu kubwa tatu, na hasa ni tukirejea kwa wanasaikolojia nguri. Kama Mwingereza mwanasaikolojia mmoja nguri kabisa anaitwa Sigmund Freud. Tukitoka kwenye nadharia zake ambazo alizifanyia utafiti mpaka kwenye maabara na kwa watu kabisa ambao ndo tunasema inaongoza sasa hii saikolojia yetu ya sasa ya kujitambua na kuto kujitambua.
Tambua.
Yeye anasema kwamba watu tunafika kwenye kuto kujitambua, moja, anasema tunapoteza upotezaji wa ufahamu unaosababishwa Na kushindwa kudhibitishwa, yaani tunakuwa na wasiwasi, mwenyewe anaita wasiwasi wa bure, yaani kwamba kuna kitu sawa, kuna kitu unacho unataka ukitoe, kama mfano ulioutoa, lakini unabaki unaanza kuwa na wasiwasi.
Unawaza.
Hii nikitoa, nikikiongea, nikikitenda, nikifanya nini? Sasa hapa anasema kwa nini tunafika hapo? Kwa nini tunafika hapo kuja kuwa na wasiwasi wa bure? Anasema ni kwa sababu tunapokuwa watoto kwenye malezi ya utoto. Sasa hii inatokea kwenye malezi ya utoto. Unapokuwa unakuwa mtoto, kuna mambo mengi unakuwa unajifunza hasa kutoka kwa mlezi wako au mzazi wako. Inategemea unaishi na nani, yule ambaye unamtegemea akuelekeze mambo, akufundishe mambo. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo pengine ulitegemea upewe maelezo, maelekezo, ufafanuzi wakati unakuwa.
Okay.
Lakini ulipojaribu kuliibua lile jambo kwa mlezi wako, labda kwa mzazi wako, akakwambia wewe, hayo mambo hii ni miko hii, hatuongeleagi, tulia.
Achana na hiyo. Hatuzungumziage hayo.
Kwa hiyo sasa ile kwa sababu uliambiwa ukiwa mtoto tulia, unakuwa nayo ile kila inapokuwa linarejea kitu cha mfumo ule, kila kikirejea kitu cha huo mfumo unakumbuka, yani imejificha huko kwenye kichwa chako nyuma huko ipo.
Okay. Unakumbuka ile kauli. Ipo.
Kwa hiyo inarudi tu bila wewe kujua. Ukikutana na kitu cha namna hiyo inarudi tu, unajikuta hapa hapana, hapa hapana, sitaki kusema, sitaki naweza kukupa mfano ambao wengi huwa tunahangaika nao hasa kwa mila zetu za Kiafrika.
Sitaki kusema
Unapokuwa unakuwa unaelekea kwenye sehemu za kubalehe, unaanza kuona mabadiliko kwenye mwili wako, unaona sijui nini na nini, ambapo ungependa kuuliza mama au baba, hivi mbona nakuwa hivi?
Mbona iko hivi?
Mbona iko hivi? Unajaribu kuuliza, kwambia wewe hayo maswala watoto hawaongeleagi, hatuzungumzi mbele ya hadhara, hatuulizani hayo, hayo utayajua unavyokuwa.
Au tuzungumze na watoto. Subiri tutakwambia bana.
Sasa ukishaambiwa hivyo, na ndio unaona wengi tuko kwenye mahangaiko, wengi wengi hasa kwenye kujitambua kuhusu masuala ya jinsia na nini na nini. Ni kwa sababu tulipokuwa wadogo, kwa kadri ya mwanasaikolojia, tulikutana na mazingira kutoka kwa walezi wetu, hawakutupa maelezo, hawakutupa ufafanuzi pale ambapo tulihitajika kupewa ufafanuzi kuhusu mabadiliko ya miili yetu kwa kadri ya sijui tunaita jinsi au jinsia zetu.
Jinsia
Kwa hiyo anasema hiyo ni nia kwanza ambayo inatokana na malezi kwenye utoto, mambo ambayo ulitegemea uelekezwe, ikashindikana tena kwa kukatazwa.
ikashindikana, lakini wewe ulikuwa na matamanio
Wewe ulikuwa una matamanio na ilibidi kweli kiuhalisia uelezwe, ufundishwe, ufafanuliwe, lakini ulipojaribu tu ukaambiwa wewe, sasa hiyo ikajificha kwenye hiyo ubongo wako wa nyuma huko, subconscious ikajificha kule.
uelezwe. Acha ufahamu wako.
Unaona? Sasa inakuwa inatoka kila unapokutana na mazingira kama hayo. Kila unapokutana na mazingira kama hayo.
Na kabla tujaenda ya pili, na swali moja hapo hapo limekuja baada ya maelezo yako kuyatoa.
Ndio. Ndio.
Kutokujitambua na kujitambua kunaweza kutengenezwa ukiwa mtoto au pia ukiwa mtu mzima pia inaweza ikatokea hiyo hali. Maanake kwa maelezo yako ukiwa kuna mazingira mengine ambayo yanatengenezwa ukiwa mtoto. Je, kwenye utu uzima pia inaweza ikasababisha unaweza ukazuiliwa kusema jambo na ikakaa katika kichwa chako, au hali hii ya kujitambua inatengenezwa tu katika malezi ya utoto?
Ndio hapa tunapoenda kwenye sehemu ya pili na ya tatu, utakuja kuona kwamba hii umeipata kutoka kwenye utoto, lakini kuna nyingine unakuja unakutana nayo.
Ndio inaelezea utoto au katika
Kwa mfano hii sehemu ya pili hii anayoiongelea anasema hii ni mazoea akili fichwa, yani huko kuto kujifahamu, kuto kujitambua.
Okay.
Kwa Kiswahili kingine kaita kwamba ni mazoea akili fichwa, maanake ile ambayo imefichwa iko ndani kule. Yeye anasema hii ya sehemu ya pili, anasema hii inakuwa ina nguvu sana hii ya pili. Sasa anasema hii inatokana na nini? Anasema ni njia inayozuia mawazo yasiyohitajika kurudi kwenye ufahamu wako. Sasa hii inaweza ikatokea kwa sehemu yote, umri wowote, muda wowote, umri wowote. Kuna saa nyingine unaweza ukawa ni mawazo fulani sawa, yanakuja kwako, lakini wewe kama wewe unahisi kwamba haya mimi siyahitaji. Unaona?
Okay.
Haya siyahitaji. Kwa nini hayahitaji? Pengine ni kwa sababu ya mazingira, ni kwa sababu za kitamaduni, Au pengine watu ambao unakutana nao, au pengine ni wazo linakuja linahitajika utumie pesa, lakini uchumi wako unajua huu
Ya watu ambao unakutana, haiwezekani kulifikia hilo jambo.
haiwezekani. Sasa unafika mahali unaanza anasema kwamba huwa sasa tunasababisha hii kitu ukishakutana na hali hiyo kwa namna tatu.
Tatu.
Na anasema namna ya kwanza ambao kwa Kiingereza wanaita repression, yani unajaribu kukandamiza lile wazo lisije kwako, usiliweke kwenye maisha ukalitenda, unajaribu kulikandamiza bila kujua.
Lile wazo.
Kuna mambo unayakataa bila wewe kujua, ujue, kwa kadiri ya mazingira, kwa kadiri ya mazingira. Na nikatoa mfano
Mfano
unaweza kama ni kijana sawa, anaelekea kwenye umri wa kutafuta mwenzake kufunga na masuala ya ndoa na nini.
ya ndoa,
Sasa jinsi anavyokuwa anakutana na vijana wenzake wa jinsia tofauti. Lakini kwa sababu ile jambo lipo kwenye huu mlolongo wake na anakutana na watu tofauti tofauti, anahisi kwamba pengine hapa bado sijafika kwenye muda wenyewe.
muda husika.
Yule mwe anakutana na mwenzake anaonyesha kama dalili anamuapproach na nini na nini. Mnasambaa mnarudi nyumbani. Kila muda ile picha inarudi wapi? Kichwani mwako. Mimi picha siitaki. Hii sitaki, ya mawazo sitaki ya nini, kwa sababu mimi nahisi huu muda bado. Sasa mwanzoni utaanza kwa kutumia aina ya pili ambayo anasema ni suppression, ambayo sasa hii suppression maana yake ni kwamba hii unakataa kwa makusudi.
Kwanza kuna vijana kwenye hiyo point watakuwa wanakuelewa sana.
Kwa hiyo anaanza kwa kukataa kwa makusudi, inakuja anaikataa kwa makusudi tu. Hii tunaita suppression, anaikataa tu kwa makusudi. Hii picha sitaki. Hii picha sitaki. Baada ya muda ya muda ya muda sasa anajikuta anaanza kuikataa bila kujua, anapiga hatua, anaenda kwenye tunaita repression. Sasa hapo ajui tena kama anaikataa, lakini anaikuta kwenye ile nini, anaikataa kweli, lakini hajui tena.
Anaikataa. Hajui.
Alianza kwa makusudi, kwa kuisuppress, kuikataa kwa makusudi, kwa sababu sababu zake, pengine uchumi haujaniruhusu, umri bado, bado niko shuleni, akaikataa ile, akaikataa, akaikataa, mwisho wa siku ikaenda ikajificha kwenye ile akili ya nyuma hiyo tunayosema unashindwa kuifikia.
Akilifichwa
Sasa baada ya hapo atakuwa kila akikutana, hata ushafika sasa muda na vigezo anavyo na nini, kila akikutana na mtu inatoka kule nyuma, repression inatoka kule nyuma, inamkumbusha hii sio, hii kitu sio kizuri, hii kitu sio kizuri, hii kitu sio kizuri.
inamkumbusha.
Kwa hiyo unaweza wakuta hata watu wengine anaishi mpaka anafikisha miaka 30, 40, 50, hajawahi kuoa na hana shida yoyote, yuko sawa na ana shughuli zake, ana kazi zake, ana nini.
Yuko sawa tu.
Mkimuuliza kwa nini hauoi, subiri kidogo, subiri, muda utafika tu.
Mizunguko mizunguko
Kumbe yuko anachezewa na hiyo akili fichwa alitengeneza yeye mwenyewe, alitengeneza.
ambayo aliitengeneza tu
Kwa kumbe unaweza ukaona sasa hii sio ya kutokea kwenye utoto, ingawa inaweza ikaanzia kwenye utoto, lakini hii sasa hii unaweza ukaipata muda wowote, muda wowote.
toto wowote.
Na hata kwenye mazingira ya kazi haya unaweza ukafika mahali labda wewe tuseme na bosi wako. Bosi wako ukafika mahali ukawa unamchukia tu. Kila akitaka pengine kuna jambo jema amelitenda, unaliona likija kuwa kuona likataa, ili sio, ili baya, unalikataa kwa makusudi kwa sababu ushajenga na chuki.
Nasema ni baya tu. Hapana. Sudi. Yaani chuki, yani akileta jambo kwa sababu kuna chuki, yani chuki inatangulia, afu lile jambo hapana.
Hii hapana. Kwa hiyo mwanzoni unaanza kwa makusudi, unakataa ukijua. Sasa ukishaendelea ukaendelea, baada ya muda ile kaenda ikajificha kwenye akili fichwa tuliyosema huko nyuma. Itafika mahali sasa hata afanye nini na wewe bila kujijua unashangaa huko kila siku unakataa tu, unabishana na bosi wako, akifanya hivi, akini hivi, hutaona jema lolote kwake bila wewe kujitambua.
Unakataa tu tatu. Ndio maana kuna watu wengine sasa tunaona pembeni wanakuwa, huyu jamaa mbona anakataa hili jambo wakati liko sawa? Yaani kuna watu huku pembeni wengine wanaunga mkono ile hoja, lakini wewe kwa upande wako unaona
Unakataa na pengine unatoa na hoja ambazo wala hata hazina mashiko, lakini unang'ang'ana tu.
yaani humo.
Mtu kila akikueleza huku akakurudisha huku akafanya hivi, wewe umekomaa huko pale pale, ni kitu ulishakijenga, kiko huku na hiki kinatuathiri sana sana katika maisha. Ndio maana tumeongelea kwamba Inaleta mawazo hatarishi katika aina zetu za maisha.
Rishi.
Kwa kumbe hiyo kuwa ni ya pili tunapoongelea kwamba inasababishwa na nini, si ndio?
Na nini? Ndio.
Sasa hii ya tatu, huyu mwanasaikolojia anasema kwamba hii inaweza inasababishwa hii kitu anakiita fahamu kabla ya kuakisi. Yaani kuna kitu unajipigia wewe mwenyewe hatua, unakimbilia mbele kwamba hiki kitu nakifahamu kabla hujakifikiria.
Hujakifikiria.
Kiuhalisia ukifahamu, lakini wewe unapiga hatua, unakimbia, unafikiria kwamba unakifahamu. Na yeye anasema hii inasababishwa na uwepo wa hisia au uwepo wa mawazo fulani au hisia fulani ambazo zilikandamizwa bila wewe kujua, kama tulivyosema hapo kwenye hatua ya pili, hizi ni kama zinafanana fanana, ambazo zilikandamizwa bila wewe kujua. Sasa hii tofauti yake kidogo ni nini? Ile tumeona unakuwa na wazo linakuwa ni moja, unalisimamia. Kama ni zuri, ile akili yako inakutuma kwamba huyu mtu ni mzuri, unasimamia hapo. Huyu mtu ni mbaya. Sasa hii hapa, hii unakuwa na mawazo kinzani mawili. Hii ambayo imekuja ya tatu, unakuwa na mawazo kinzani mawili.
Yani.
Na hapa tunaweza kutoa mfano. Kwa mfano unaweza ukaishi na hili linatuumiza sana, na hata kwenye jamii yetu ya sasa, wewe ni mwanamme sawa, lakini unajilazimisha, yani kutoka kwenye akili yako huku inakulazimisha kwamba wewe ni mwanamke. Na hii ni kwa sababu gani? Pengine mazingira yale ya mwanzo uliyoishiishi na watu waliokuzunguka walikuweka kwenye hiyo hali, wewe ukaanza kuona wanawake, yani ile hali ya kuwa mwanamke kabla haujaona hali ya kuwa mwanaume.
Hali mwanamke, mwanaume,
Kwa hiyo ukatanguliza ile hali ya kuwa mwanamke badala kabla hujajitafakari mimi ni nani, hujapata ule uwezo wa kujitafakari mimi ni nani.
mwanamke ni nani?
Unatanguliza, yani kama umetanguliza wazo wakati hapa nyuma kulikuwa kuna kitu ambacho kinakufiti wewe kabisa. Na hii ndo kisaikolojia ndo inayokuja kutuletelezea hawa watu tunasema ni mashoga, sijui manini. Ana mawazo kinzani. Kuna muda anafika lakini mimi ni mwanamume.
Lakini hapana, ni mazingira ambayo yalijitengenezee kabla ya ufahamu wake kuja sawa kwamba aise, wewe ni darasa la pili,
Lakini kuna muda mimi ni mwanamke bwana. Yalitengeneza. Wewe ukakimbia ukajiona ni darasa la 7.
la saba,
Wakati kumbe hapa ungeenda taratibu taratibu, ungekuja ukafika mahali ukajifahamu vizuri na ukaondokana kwenye haya mawazo kinzani.
tibu ungepata kufahamu,
Kwa kumbe hii aina pia inasababisha hata na maamuzi ambayo hayana uhakika. Kwa sababu uko kwenye hali kinzani, maamuzi yako hayana uhakika.
yaani 50 kwa 50, auelewe utende huku au huku,
Ndio hiyo. Kwa mfano tumetoa mfano wa hao wanaoenda mpaka anajikuta anajifikiria hivi, mimi ni mwanamke au ni mwanaume?
mwanamke au ni mwanaume,
Mwisho wa siku anaamua basi mimi ni mwanamke. Lakini ukimsimamia vizuri kabisa, jamani, wale ambao wanajiona ni wanawake waje hapa, unakuta kama yani anakuwa na wasiwasi, hajiamini, anaogopa.
anarudi tena nyuma,
Na ndio hii ambayo ukiona tunapinga masuala ya ushoga ya nini, watu wanajaribu kudanganya kwamba si mtu kazaliwa hivyo, si kafanya nini.
zaliwa ni
Ni kwa nini kisaikolojia inatokea hapo kwamba huyu akija akakaa vizuri, akarudishwa nyuma taratibu kwa ushauri, akarudi nyuma taratibu, akafikia pale ambapo alianzia kupotelea kuruka nini, alafu akaanza kuja, anarudi, anakuja, anakaa vizuri.
hapo kuja sasa upya
Unaona? Kwa kumbe unasababisha unakuwa na mawazo, maamuzi yasiyokuwa na uhakika. Hayana uhakika hata kwenye masuala ya kuchagua kazi haya. Nafikiri utaona baadaye kidogo. Hata kwenye masuala ukiwa umeathirika katika hii sehemu hii, wewe katika kusoma kwako umeenda umeenda, hujafika mahali ukajitafakari, ukajifikiria, ukaamua mimi na uwezo upi wa kufanya kitu kipi kwenye maisha, ukajikuta ghafla pap, mimi kazi yangu itakuwa ni mwandishi wa habari. Kwenye kukua kuwa hapa unaenda unaenda mahali unakuja kufika hivi, kweli uandishi wa habari kwa ndo wenyewe huo?
bado
Mbona kama najihisi mimi ningekuwa nesi mzuri tu.
na hapo Faza, kabla hujaendelea na tunatakiwa tuwe na mapumziko, wadhamini nao wanatuvuta shati.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna watu nitatolea mfano kabla ya kwenda mapumziko. Kuna watu mkifika hata chuo, kwa hiyo hiyo lugha uliyoizungumza hapo, mnafika chuoni, mtu alikuja kwa lengo la kusoma mass communication, anaenda anaenda kama miezi miwili mko naye, unashangaa amebadilisha kozi.
Ehe. Kozi kaenda labda sociology huko.
Ehe.
Wewe una shida gani? Hata majibu unaona.
Kuna watu Faza kwa muda huu wanakuelewa vizuri sana, yaani kama wanafuatilia kipindi kwa sasa hivi, kwa hicho ambacho nakizungumza na hiyo elimu ambayo unaitoa ni halisia na ipo katika maisha yetu tunayaishi, wanakupata na wanakuelewa vizuri kabisa.
Ndio.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia ndani ya Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Leo tunazungumza mada kama hii ambayo tunasema kwamba kutokujitambua ni chanzo cha mawazo hatarishi katika maisha yetu. Namna ambavyo unashindwa kujitambua ndivyo ambavyo unahatarisha maisha yako kwa siku za leo na za kesho pia. Asante kwako wewe ambaye unaendelea kutupa maoni yako. Namba iko chini hapo, tuandikie maoni yako. Kama una swali lolote, basi Father yuko hapa atakujibu na tutayafanyia kazi pia bila tatizo lolote. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mada yetu kwa siku ya hii leo. Asante na karibu.
Familia bora
Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu.
Familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki. Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Changu ni chako ni chetu.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni Maishani na hii ni Maisha Clinic. Jina langu ni Innocent John. Tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana mada nzuri na bora sana kwa wale ambao tumeanza pamoja na kwa wale ambao ndo kwanza wamejiunga nasi. Tunajadili kuhusiana na kutokujitambua na ni chanzo cha maisha cha mawazo hatarishi katika maisha yetu. Kutokujitambua ni chanzo cha mawazo hatarishi katika maisha yetu. Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni Maisha Clinic na niko na Father Audifax Mjuni kutoka jimbo la Bunda. Tuko hapa kujadili juu ya mada ambayo nimeisema hapo, na tulienda mapumziko na sasa tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea na mada yetu. Tuende tukazungumzie sasa tabia ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu ambaye anashindwa kujitambua au kutokujitambua, kuna madhara gani pia, ni tabia zipi ambazo zinaweza zikajitokeza?
Ndio. Sawa sawa, kuto kujitambua kama tulivyoona hata hapo mwanzoni, madhara yake ni makubwa sana. Na hapa tunaelekea kwenye maisha ni kwamba ukifika mahali madhara ya kwanza kabisa atakaanza kujionyesha kwenye maisha, unafika mahali unakuwa ni mtu ambaye kama umekata tamaa. Kwa Kiingereza tunasema unakuwa upset. Yani kama umekata tamaa, unakosa sababu ya kuendelea mbele. Unakosa sababu ya kuendelea kuishi. Na mara nyingi ukishafika kwenye hiyo hali sasa hiyo ya kuto kuona sababu kwa nini niendelee kwenye jambo fulani au niendelee kuishi kwa kufanya nini, hapo utajikuta unatawaliwa na masuala kama hasira bila sababu ya msingi tu. Unakuwa na mfadhaiko, kuna inaitwa mfadhaiko. Unakuwa ni mtu, kuna hii Kiingereza anaita stress, sonono.
Sonono, sawa.
Ambayo tulizoea ni masuala ya wazungu, lakini naona siku hizi na sisi kwa kuiga maisha yao
Tumeingia kwenye mfumo tunasema hivi.
tumeingia kwenye mfumo kabisa. Kwa hiyo na ndio tumesema unakuwa na wasiwasi, lakini zaidi hapo ukishafika kwenye hatua ya kuwa upset ya kukata tamaa, unaanza kuwa na maisha ya kujilinganisha.
Okay.
Huku kujilinganisha sio kule kwa kujilinganisha kuzuri kwamba nijilinganishe na yule ili mimi nifanye vizuri zaidi.
Na ile nifikie ile hatua sio.
Unajilinganisha, unaleta ushindani usio na afya. Yaani ukishagundua kujilinganisha kwako ni kwamba huyu mbona ananizidi, ukigundua na kuzidi utaanza kutafuta namna asikuzidi. Sio kwamba wewe ufanye vizuri zaidi umfikie, unaanza kutafuta namna asikuzidi.
Umfikie pale
Hii nakumbuka tukiwa shuleni kuna jamaa alikuwa anaangalia kila akijaribu huku, anashangaa yeye amekuwa wa 10, huyu jamaa wa kwanza.
wa kwanza.
Kila huyu wa 10, huyu wa kwanza.
10 wa kwanza.
Badala ya kutafuta namna asome naye au washirikiane ili aweze kumsogelea,
Apate mbinu anazozitumia huyu wa kwanza.
anaenda anaiba vitabu vyake, anaenda kuificha. Ili huyu asisome, akitegemea asiposoma yeye atakuja ampite.
Kwa hiyo sasa ampite.
Sasa nashangaa yeye anatumia muda wake mwingi kwenye kuiba vitabu vya yule. Mwisho wa siku wote hawasomi, kwa hiyo mwenye yule anamzidi tu kwa sababu
Kwa sababu yeye maarifa na kuna muda unakuta labda sitegemei hivyo vitabu ambavyo unakuja kuviiba wewe kwa sababu, lakini mawazo yako yamekutuma wewe kuiba tu.
Yamekutuma kwamba sasa ndio ushafika kwenye hiyo hali, umekata tamaa, unaamua kujiletea ushindani usiokuwa na maana. Na ushafika hiyo hatua ya kuanza kuwa na wasiwasi, kushindana, huyu jamaa huyu ananizidi, huyu ananini hivi, unaanza sasa kuja kujenga vitabia vya kuanza kujitenga.
Okay.
Unaanza kujitenga, hii tunasema unajificha. Unaanza kujitenga na wenzako, kama unajificha hivi.
Unajificha au uchangamani
Au changamani. Nasema neno zuri, unashindwa kuchangamana na wenzako.
na wenzako
Sasa na hii mara nyingi hasa ukiwa kiongozi, iwe ni familia au ni kazini, ni nzuri sana kufuatilia wale unaowaongoza jinsi mabadiliko yao ya tabia yanavyokuwa yanaenda.
unaowaongoza, na ni muhimu sana.
Ni muhimu sana sana hasa kwenye kwa watoto wetu kwenye familia. Kama una watoto au utaenda kuwa nao baadaye, hii hakikisha kabisa huo unaangalia jinsi maendeleo yao yanavyoenda. Mwanzoni alikuwa anachangamana na wenzake, anafurahi, anafanya nini.
Wenzake
Saa hizi unaona anaanza kuwa mkali mkali, mara anampiga mdogo wake bila sababu, mara anaitwa huku anakataa
mkali au anaenda kwa kujivuta.
kwa kujivuta. Mlizoea mkikaa jioni yuko na nyie sebreni pale, labda mnaangalia TV 1 2 3, yeye mpaka muite yuko chumbani kule. Wewe unafanya nini huko?
Zifuatiliwe hizo tabia,
Sasa ukishaona ameanza hivyo vitabia, jua huyu ashakuwa upset, ashafika mahali amekata tamaa. Sasa kilichomsababisha afanye hivyo kimetokea wapi? Sasa hapo ndo nafasi yako iingie sasa ya kuweza ili akitoe kule kilichojificha aweze kukiweka wazi, aweze kusaidiwa.
ucheze sasa sehemu yako, picha
Kwa kumbe hiyo inakuwa ni madhara ya kwanza. Ya pili, unafika mahali unajikuta hauwezi tena kutawala hisia zako kama nilivyosema.
zinakuendesha.
Zinakuendesha, hautawali tena hisia zako, unakaa unahisi pengine wenzako unaowaona wanataka wakuferishe, na hivyo unahalalisha maamuzi yako ya kujitenga. Unahalalisha maamuzi yako ya kujitenga. Hisia zako zinaweza zinafika mahali zinakutuma, huyu hapa, huyu ana nia nzuri na wewe, na kwa sababu hauna tena uwezo wa kutawala hizo hisia, ndio tunaongelea hasira, sijui nini nini, hauna tena uwezo wa kuzitawala. Sasa unahalalisha, huyu kweli ana nia mbaya na mimi, kwa hiyo inabidi nisikae karibu naye, ili hao baba au mama hawa hawanipendi.
Na unipende
Kwa hiyo ngoja mimi niondoke.
niondoke,
Unaihalalisha kabisa na unatoka kabisa umejiamini Umejiamini kabisa anipendi.
Baba na mama anipendi kweli.
Sasa kama anipendi kwa nini kae pale?
Naondoka.
Naondoka. Baba anampendelea au mdogo wangu au kakaangu. Kwa nini ampendelee? Basi mimi na unaona.
Basi na hata kuangalia ni nini kipo pale katikati. Yaani wewe unachukua maamuzi tu ya moja kwa moja.
Ya moja kwa moja, kwa sababu tayari hisia huwezi kuzitawala, zishakaa kwenye hiyo akili fichwa tunayosema hiyo, zishakaa huko sasa, zinakuendesha, hauwezi tena kutawala hizo hisia zako.
Ifiche.
Na hii itaenda itakufika, utaficha kama tulivyosema, unafika mahali sasa unaanza kuishi tunasema maisha ya uongo uongo.
Kudanganya danganya.
Unaficha uhalisia wako.
Okay.
Unafika mahali unaanza kuficha uhalisia wako. Kwa mfano, hii ushaona kuna mtu mpo katika shughuli fulani na nini na nini, unamkasirisha na unajua umemkasirisha, na yeye amekasirika kweli, lakini muda wote anajifanya hajakasirika,
Ila unajua kabisa hapa nimemkosea.
na kweli amekasirika, lakini
Anaonyesha
hajakasirika, lakini amekasirika kweli, yaani, lakini anajifanya hajakasirika, anaishi maisha ambayo sio ya uhalisia.
anaunguruma ndani kwa ndani. Ni mbaya sana hiyo.
Mbaya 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 kabisa hii kwenye maisha. Na hata vijana siku hizi wanayo sana hii, hasa kwenye maisha yanapokuja kuelekea kwenye uwezo wa kiuchumi.
Okay.
Kwenye uwezo wa kiuchumi, kwa sababu yeye ashafika mahali alitamani pengine hapa ningekuwa na gari, ningekuwa na nyumba, sijui na hela sijui milioni ngapi, lakini hana.
Na nyumba na kwenye benki.
Sasa huo ndo uhalisia, hana.
Yaani muda umefika hana hivyo.
Utajikuta anajikweza, anajitahidi kuishi maisha fulani ambayo sio halisi, sio kiwango chake.
Sio halisi.
Anapata 100,000, badala ya kwenda kununua kiatu cha 10,000 anaenda kununua kiatu cha 90,000, anabaki na 10,000.
Anabaki na 10,000.
Ananunua nguo sijui ya 200,000. Unamkuta kavaa akapendeza, anaenda anapoenda labda ni kwenye mgahawa au ni baa au ni wapi, anaenda ile ambao wanauza vinywaji vya bei rahisi kubwa.
Kwa sababu yale mawazo aliyatengeneza kwamba kwa wakati ule hivyo vitu atakuwa anavifanya.
Kwa hiyo anaenda pale ambapo soda inauzwa shilingi 3,000 badala ya kwenda sehemu ambayo soda inauzwa 500.
600, 500
Sasa unaikuta katika maisha ya kujidanganya na kudanganya, anakuja kuingia mpaka kwenye kutenda mambo mengine ya ovyo ili afanikishe abaki aonekane kwamba yuko pale
kwenye ile level ambayo yeye alikuwa anaitamania na kuiona.
aliyokuwa anaitamania. Kwa hiyo ndo hapo utajikuta aidha unaweza ukaamua kuwa mwizi, ukaamua kuwa jambazi, na siku hizi bahati mbaya vijana wa kiume mkaamua kuwa sijui mnasema mashangazi sijui nini na nini, ili mradi uonekane huko kwenye sehemu fulani. Watu vijana wa kike ndo sijui masponsa wanawaita, anajiweka kuwa sponsor ili mradi apate hela, hapo akikutana na wenzake aonekane yuko hapa tayari anasukumwa sehemu kubwa, anasukumwa na kile alichokificha kule ndani.
Masponsa akane yuko level nyingine.
Mwisho wa siku anakuwa anaishi hali ambayo sio halisi.
Kutokujitambua ni sehemu pia ambayo inaweza ikaleta maadili ambayo yasiyofaa kwa ufupi, ambayo au yasiyo asili.
Ni kweli. Hii ni kweli kabisa. Inaleta kabisa maadili au mawazo ambayo kiuhalisia hayapo. Tunaweza tukasema maadili potofu. Kuleta maadili potofu au kuleta maadili yasiyokuwa halisi. Na hapa tunapoongelea maadili tunaongelea kwamba huku kujitambua kunaweza kukufikisha mahali ukajikuta unachagua aina fulani ya maisha ambayo kiuhalisia sio aina yako hiyo ya maisha. Unafika mahali unalinganisha tamaa, sawa, au shauku yako wa kuishi maadili fulani na uwezo wako wa kuishi hayo maadili. Ninaposema maadili hapa namaanisha aina fulani ya maisha. Sawa. Sasa unapofika kwenye hii hali, badala ya kulinganisha na ukawa mkweli kwa uhalisia. Kwa mfano unaweza tulitolea mfano pale mwanzoni nikasema tutakuja tuiongee vizuri zaidi, ndio hii hapa. Kwamba nataka mimi Niwe padri, maisha yangu niishi kama padri, nataka hili neno nasisitiza, nataka, hii ndo shauku yangu.
Padre. Nataka ya
Na ile tumesema kwamba ile kitu huwa nakuja mojawapo kwa njia ya shauku, si ndio?
Inajificha ya shauku
Matamanio. Sasa mimi nataka niwe padri, pengine nilishakuonaga padri huko nikiwa mdogo, sijui nikaona sijui nini, nikavutiwa, nikajificha kwenye kichwa.
Padre. Na mimi nataka
Sasa nikaa nayo mimi nataka niende nikawe nani?
padre.
Nikawe padri.
Ndo tunarudi kabla hujaendelea, na tunarudi pale pale sasa kwamba mtu anakuwa analikimbilia jambo kabla
Sasa hiyo ambayo tunasema ile namna ya tatu. Kwa hiyo sasa nataka, unasahau kuangalia, je, hii nataka yako inaendana na uwezo?
ulokuwa nao padri.
Unaweza ukawa padri? Swala sio kutaka tu, una uwezo, maanake uwezo unaweza yale masharti yake. Sitaoa, sitakuwa na familia, sitakuwa na mali binafsi, nitakuwa tayari tu muda wote kutumika na nini. Haya, una uwezo nayo au unataka tu? Na ndo hii ambayo hii tumetolea mfano wa upadri, pengine hata utawa, sawa. Na ndo hii unakuta mtu kweli alitaka na akawa, lakini uwezo hana, ndo unakuta upadri kweli huyu.
Akawa mimi naondoka.
Sasa kuondoka aondoki kwa sababu anataka, lakini uwezo hana. Sasa anakuwa ni waovyo tu, haeleweki.
Yaani haeleweki sasa.
Amesema hatakuwa na familia, unakuta na familia. Sitaoa na wanawake nini huko wengi tu, sitakuwa na mali.
Anaoa wengi tu huko mtaani, sitakuwa na mali binafsi.
Unakuta hadi anashindwa kufanya utume wake kwa sababu anasimamia biashara, iko Kariakoo, iko Arusha, iko Mwanza. Uwezo hana, lakini anataka. Na ukimwambia sasa siuache nini huku, mimi ndo maisha niliyochagua, nataka.
Okay. Nataka
Kumbe anasukumwa na ile akili fichwa yatoka mwanzo, lakini uwezo hana.
yatoka mwanzo ambayo alitengeneza hana.
Uwezo hana. Sasa hii ndo tunaongelea kwamba inakuja kuleta maadili potofu, mtu anaishi maadili yasiyokuwa halisi. Hii pia nafikiri hata kwenye masuala ya ndoa, sasa wenyewe vijana mko kwenye kuchagua. Hii pia inakuja katika huo mfumo kama ilivyokuja kwa mapadri. Inakuja pia. Wewe unafika mahali, mimi nataka kuoa.
Kuoa.
Nataka kuoa niwe baba wa familia. Lakini uangalie, je, huko kutaka kwako una uwezo na unaweza kweli wewe ukaoa ukawa baba wa familia, ukawajibika, ukasimamia watoto, ukatunza sijui nini, ukani
Weza ukiletewa barua ya kushiriki vikao vya wazazi shuleni utaenda?
utaenda sijui kuna nini utashiriki.
Utashiriki kweli kama mzazi?
Ndio unakuta mimi nataka kuoa, mimi nataka kuolewa. Haya, kanini ndani ya mwaka
Sawa, hayupo kwenye ndoa
vurugu tu, vurugu. Kisa nini? Kumbe akufikiria ile sehemu ya pili, naweza.
na pengine hakushirikisha watu kwenye
Naweza akushirikisha, kwa sababu hiki kitu kimesukumwa kutokea na yeye bila kujua kama anasukumwa.
imo, nataka tu.
Na nasema kinapokusukuma hiki, tushasema unafika mahali unahalalisha.
Ukishapitisha umepitisha, ni kama mswada.
Ushapitisha, umepitisha. Huwa upingwi. Kwa kumbe unasema ukubwa au udogo wa shauku ya mtu kuishi aina fulani ya maisha. Kwa mfano aina fulani ya maisha unakuwa inabidi uendane na uwezo wa mtu huyo huyo kuishi aina hiyo hiyo ya maisha.
Hiyo maisha,
Hii iendane na uwezo. Nataka kuwa padri, hii nataka iendane na naweza kuwa padri. Nataka kuwa baba wa familia, hii nataka iendane na naweza kuwa baba wa familia.
familia
Nataka kuwa daktari, hii nataka iendane na uwezo wa kuhudumia wagonjwa.
iendane.
Sio nataka kuwa daktari alafu mtu amekuja hapa na kidonda lina usaha, unaanza kusema nesi njoo, haya huyu ananuka vibaya. Una ule uwezo ule wa kuwa daktari, uwe mtu anakuja anakaribia kuoza, ukavumilia, ukamhudumia, ukafanya nini.
Uwezo wa kuwa daktari
Mtu anakuja amejitapikia na anaharisha, ukamwatendi ule uwezo unao.
utamrejeshe
Huu unao. Na hii kabisa inasisitiza, hii inatuathiri sana sana katika uchaguzi wetu wa maisha, na hivyo tunajikuta tunaishi kabisa maisha ambayo sio halisi kabisa, sio halisi kabisa.
halisi.
Kuna mwanasaikolojia mmoja, huyu ni padri, sijui kama saizi aishakuwa askofu au nini. Ni padri, amefanya sana kazi kwenye ofisi za Vatikani pale.
Anaitwa Somebody Chenchini. Jina la kwanza nimelisahau, anaitwa Chenchini. Yeye alikuwa anaongelea kuhusu hiyo mfano wa kwanza tulioanza nao wa mapadri na watawa. Akasema baada ya research yake ya utafiti wake wa uhakika wa muda mrefu, amekuja kugundua kwamba 80% ya mapadri na watawa wamekuwa hivyo kwa sababu ya kusukumwa na hiyo akili fichwa. Kwa sababu ya hiyo ambayo iko nini mwao imewasukuma nataka, lakini hawakulinganisha nataka na uwezo. Unaona? Na ndio akasema hii ndo chanzo kikubwa kabisa cha ukosefu wa maadili ya kipadri, ukosefu wa maadili ya kitawa katika maisha ya sisi mapadri na watawa.
Ya kitawa.
Kwamba 80%, hii ni utafiti ambao huyu ni mwanasaikolojia ameufanya na yeye akiwa padri ni mhusika.
Na kwa maelezo hayo ambayo tumeyazungumza hapa na umeyaelezea, mi pia naweza nikaungana naye na nikamuunga mkono
Jinsi kwa hali halisi ambavyo hali ulivyoiona,
nilivyoiona na naweza nikaungana naye kwa asilimia hizo 80 ambazo amezitamka, kwa kweli inaweza ikawa sahihi kabisa kwa 100%.
Kwa kumbe sasa hiyo kama ni 80 iko kwenye hiyo aina hiyo ya maisha ya utawa upadre.
Ya utawa.
Sasa na aina
Nyingine za maisha sasa huko pembeni
nyingine za maisha ziko hivyo. Na hii kwa kweli tuisisitize kabisa kabisa, unapochagua aina fulani ya maisha, angalia na hakikisha usiwe unasukumwa na hiyo akili fichwa, usiwe unasukumwa na hiyo subconscious, hiyo akili fichwa.
na ila ya akili fichwa.
Maana yake hapa unaenda ujitambui, huku ndo kuto kujitambua. Umeanguka kule, umeingia kama padri, lakini padri ambaye hujitambui, ujitambui uwezo wako. Umekuwa ni sister, ujitambui uwezo wako. Umekuwa ni baba wa ndoa, lakini ujitambui uwezo wako. Mwisho wa siku unakuja kuleta mawazo ya kuhatarisha, mpaka kama ni padri unahatarisha hata uwepo wa waumini, unakuwa kikwazo.
Waumini kikwazo,
Unaishi maadili yao potofu, unakuwa kikwazo kabisa.
yaani katika kurejesha kondoo wa Bwana zizini ndo nawatoa zizini,
Tawanya kabisa. Unakuwa ni baba wa familia, ndo ndoa inaenda, baba anafika mahali sasa baba katembea na mtoto wake.
ndo hayo sasa
Baba sui kambaka shemeji yake.
yake.
Sui nini. Ndoa uliingia ni sehemu, lakini uwezo hakuna. Kuna ndugu zangu makabila fulani wana tabia, wanaingia anaanzisha familia na anaona ni fahari kuwa na wake watatu wanne, sawa, watatu wanne wangapi. Sasa anafika mahali ile tamaa alikuwa nayo na anakuwa nayo kweli, lakini watoto wanapofika sehemu wanaanza kudai kwenda shule, kuhitaji matumizi na nini, anagundua kumbe sikuwa na uwezo, anatoroka familia, anakimbia.
Ndo anaanza hao wanakuwa na hasira tu ambazo hazina sababu yoyote
Bila sababu, mara kapiga huyu, alikuwa anatafuta tu mwanamke aondoke na watoto apate sababu asiwagharamie. Ndio kwa sababu alijiona shujaa kwamba anataka kuwa na wake wengi, lakini akufikiria, je, hao wake wengi ana uwezo nao, kitakachotokana na hao wake wengi na uwezo, anajikuta ana.
na uwezo wa kuipokea hawa watu wengi.
Kwa hiyo na hii inavuruga sana familia, inavuruga sana ndoa, inavuruga sana hata watoto, mpaka wakuta watu wamefukuzwa nyumbani, wamefanya nini, wamekosa matunzo na mambo kama hayo.
Asante. Kwa dakika chache naona watu wanashaanza kutuvuta shati hapa, vipindi vingine viweze kuendelea pia.
Ndio. Sawa.
Nitatumia mfano huu. Katika jamii zetu tuna makundi mbalimbali ya watu. Kuna kundi la wanafunzi, kundi la wachezaji wa mpira, labda unakuta kundi la watu wako makanisani wanakwaya na sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kuna mtu anakuja kwenye kundi mojawapo, labda wanafunzi darasani, anasema nyinyi humu darasani hamjitambui kabisa.
Ndio.
Hivi kuna uwezekano kweli darasa zima likaa hawajitambui, au yeye aliyezungumza ndo hajitambui kwa wale ambao amewasemea?
Kusema hasa kwenye hilo swala fulani husika, sababu tushaona hapa kwamba ni karibia kila mtu kuna sehemu haujitambui.
Sasa huyu ndo maana nikauliza kwamba huyu anayekuja sasa kutuambia sisi tuko, ametukuta tuko 10 pale, anasema nyinyi hamjitambui, kuna uwezekano au yeye ndo hajitambui?
Katika hali halisi haiwezekani watu wote mko 10 au mko 40 darasani au mko mkawa mjitambui.
10 tambui.
Katika muktadha nao sema haiwezekani. Kwa hiyo kumbe sehemu kubwa unaweza ukakuta kama unavyosema yeye ndo anakuwa ajitambui. Na ndo yeye tulisema nafikiri pale pale mwanzo kwamba unafika mahali unahalalisha Jambo ambalo wewe unajilinganisha na nini, unalihalalisha kwamba liko hivi. Kwa hiyo kumbe na hiyo inatupata sana sana, hasa tunapokuwa viongozi sehemu fulani fulani. Tunapokuwa viongozi sehemu fulani fulani. Unajikuta labda wewe ni kiongozi wa Tumaini Media, unaongoza redio, gazeti, huu ni mfano, sawa? Unafika mahali unaona wale wote si labda wako 40 50, unaona kwamba wewe ndo una akili kuliko wao. Yaani wewe unaelewa kuliko wao. Au ni baba huko kwenye familia, una mke wako, una vijana pengine wenyewe washakuwa watu wazima na nini na nini. Unafika mahali wewe unaona kwamba hawa wote yani mimi najua kuliko wao. Na hii saa nyingine mapadri wenzangu watanihurumia, hiyo inatuandama sana sisi mapadri, na ndio maana nakubaliana na yule mwanafalsafa kama ulivyosema Chenchini, yule msaikolojia. Unakuta padri uko peke yako parokiani, unaongoza waumini karibia 7,000, lakini wewe unajiona wewe ndo unajitambua, wale wengine wote hawajitambui, na unasimama hadi pale unawatishia, nyie sijui nini, yani kwamba wote hawa wewe umewazidi akili, kumbe unahalalisha kile kitu ambacho wewe unajihisi kwamba na uwezo nacho, lakini hauna.
Pale parokiani, wote mmeshindwa, una uwezo Asante sana Father, tumejadili mengi na tumezungumza mengi sana kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini yote kwa yote haya sasa tutumie kama dakika 1 na sekunde 30 hivi. Suluhisho lake ni nini sasa?
Suluhisho lake ni kuwa mkweli katika hisia zako. Hili ndo suluhisho. Yote kuwa mkweli katika hisia zako na uziishi hizo hisia zako. Ninaposema uziishi, maana yake ni kwamba linapokuja jambo ambalo unahisi hili jambo linaingia kwenye maisha yangu, kuwa wazi, ilifunue mbele za watu ili uweze kusaidiwa.
Tumefurahi pia kwa elimu ambayo umeitoa kwa niaba ya wana Maisha Kliniki. Naamini pia mtazamaji ambaye alikuwa anatutazama kwa sasa kuna elimu kubwa sana na nzuri ambayo ameipata. Kwa wakati mwingine pia tunakukaribisha maishani uje kuwapa elimu wananchi waweze kufahamu mambo kama haya siku hadi siku. Tulianza kwa sala, naomba utufungie kwa sala sasa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Bikira Maria, malkia wa familia, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana Father.
Shukrani sana. Nashukuru sana.
Asante. Asante kwa wote ambao mlikuwa mnatazama kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Asante kwa wote ambao wamehakikisha kipindi hiki kinakwenda vizuri kabisa. Kwa Joseph Peter nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema, na uendelee kutazama Tumaini Television na vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa. Ipe nafsi yako tumaini. Kwa heri kwa sasa.